Ndugu waandishi wa habari, imetokea tukio la kujinyonga huko Somanga, wilaya ya Kilwa. Marehemu Msham Omary Mplu, miaka 59, fundi seremala, mkazi wa Tandika, Temeke, Dar es Salaam. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022, marehemu amekuta amejinyonga kwenye nyumba ya kulala wageni inaitwa Kinjumbi, iko Somanga, wilaya ya Kilwa. Ni kwamba marehemu tarehe 31 alitoka jijini Dar es Salaam huko Tandika na kwenda Somanga, wilaya ya Kilwa. Alipofika Somanga alichukua chumba namba 4 kwenye nyumba ya kulala inaitwa Kinjumbi. Amelala hapo, lakini kesho yake tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022, wahudumu waliona marehemu atoki, hivyo wakaamua kumgongea wakiwa na nia ya kufanya usafi. Lakini baada ya kufanya juhudi kubwa za kugonga, marehemu hakufungua, hivyo waliamua kuvunja mlango. Walipovunja mlango, walikuta marehemu akiwa amejitundika kwenye dirisha kwa kutumia shuka la nyumba hiyo hiyo ya kulala wageni. Hivyo walitoa taarifa polisi. Polisi walipofika walithibitisha kweli marehemu amejinyonga, na pembeni walikuta kuna kibegi cheusi ambacho walikipekua. Humo ndani walikuta kamba mbili za aina ya manira ambazo moja ilikuwa na urefu wa takriban mita 5 na nyingine ilikuwa na urefu wa takriban mita 1.5. Na pembeni kwenye kitanda cha hicho chumba kulikutwa kuna laini za simu tatu zikiwa zimetenganishwa na simu yenyewe. Ina maana hapa marehemu kabla ya kufanya tukio alihakikisha kwamba anakata mawasiliano kabisa. Polisi waliamua kuchukua laini moja na kuamua kuipiga, na baada ya kuipiga, bahati nzuri walipokelewa na ndugu wa marehemu ambaye alithibitisha kwamba anamfahamu marehemu, ambaye alitoa majina kwamba marehemu anaitwa Msham Omary Mplu, mwenye hiyo miaka 59, mkazi wa Tandika. Lakini walienda mbele zaidi na kuelezea kwamba marehemu alikuwa ana madeni mengi. Kwa kazi yake hiyo ya ufundi seremala alikuwa anadaiwa madeni mengi, na wao kama ndugu, kama familia walikuwa wamekaa na kuanza kufanya juhudi za kulipa hayo madeni. Kwa hiyo walishangaa kuona kwamba marehemu amechukua hatua hiyo ngumu ya kuweza kujinyonga. Mwili wa marehemu kwa sasa upo kituo cha afya Tingi. Tingi ni iko wilaya ya Kilwa, na unasubiri ndugu wa marehemu kuweza kuja kuchukua mwili huo. Jeshi la polisi mkoa wa Lindi linatoa wito kwa wananchi wote kutochukua maamuzi magumu ya kujinyonga, hasa wanapokabiliwa na changamoto za kimaisha. Changamoto zipo na wajitahidi kuhakikisha kwamba wanapambana nazo. Aidha, inatoa wito kwa wananchi kutokuwa na madeni mengi yasiyokuwa na tija, kwa sababu madeni mengi yanapelekea kufanya maamuzi magumu kama aliyofanya.